Ila si tutawafunga wanavyotaka, vyovyote tutawafunga tu.
Mwakitalima, kwani haikuwa kadi halali?
Nimesemaje? Oya, hii kadi mimi nasemaje? Ako ka video kao ka nchi 10 ako ka video kao ka nchi 10 waendelee kukatumia hivyo hivyo. Sisi tunachoomba wawape wachezaji wetu kadi nyekundu timu nzima, tutacheza mashabiki. Tutacheza mashabiki.
Hii ina maana gani sasa? Mechi tatu kadi nyekundu tatu ina maana gani?
Wao wameamua kutudhoofisha. Mimi nataka niwaambie Simba ataendelea kuwa bora, wafanye wanavyotaka. Niwaombe tu mashabiki wa Simba, tulieni, tuendelee kuipambania timu yetu. Simba nguvu moja, tutaenda nao mwanzo mwisho, tutaenda nao mwanzo mwisho.
Mwakitalima, mpaka sasa kwenye eneo la ulinzi tayari na mapungufu ya wachezaji wawili. Bado mna mechi ngumu mbele.
Hakuna shida, hakuna shida. Simba tulisajili wachezaji 40.
Ndio.
Umenielewa? Tuna beki, mabeki wapo, wako wakina Mbegu, wako wakina Vedatus. Yaani tuna timu, umenielewa? Na nataka niwaambie wawatoe wote na kuja kucheza mwenyewe namba 2.
Matokeo haya yamejirudia tena. Msimu ulioisha mlifunga goli 2-1. Yamejirudia tena.
Yaani sisi timu yote inayokuja tutawafunga wanavyotaka. Watoe kadi nyekundu. Mimi naomba waongeze kadi nyekundu, sawa? Waziongeze kadi nyekundu.
Tuendelee.
Unajua kuna vibaka eh? Kuna vibaka. Unasikia? Sisi tunasema waendelee kututolea kadi nyekundu.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Jamani, nyie watu wa Yanga ndio wezi eh? Mkampiga mtu ngumi.
Na wapo kweli.
Naomba niwaambie tu.
Mwakitalima, ulisema kwamba kwenye man of the match zile tuzo akimaliza Libasse anaanza Chama, na leo ameanza hapa Chama.
Leo kachukua nani tena? Si nimekwambia, nilikwambia juzi katika mchezaji bora ameanza Libasse, anachukua Chama. Mechi ijayo anachukua Libasse, mechi ijayo atachukua Chama. Tutamaliza tuzo zao zote.
Ndio sisi wabishi tumetoka Bukoba tatu, tumekuja Mwanza tatu, tunakuja Singida tatu.
Ndio.
Ila kuna kitu kimoja kinaniuma sana mpira Tanzania.
Kipi?
Hivi hii VAR ameileta kazi yake nini? Refari anapoiona VAR, anaiongoza VAR, anamkataza refari, matokeo hamna. Upande wetu sisi tunapewa kadi nyekundu tu, lakini kila vilabu vya nyumbani kwao hamna wanachopewa. Hii VAR imeleta nini?
Kwani haikuwa halali kadi nyekundu?
Wametuumiza. Kadi nyekundu ni faulu ya kawaida sana.
Haikuwa halali.
Haikuwa halali. Ile ni njano, ni kadi ya yule, sio mtu wa mwisho. Pole, sio mtu wa mwisho. Ile ni faulu ya kawaida. Au vipi? Lakini wanatuumiza.
Tafsiri yake ni nini? Mechi tatu kadi tatu nyekundu.
Amemuumiza, ni mechi tatu chesi, sababu hamna njano. Na wachezaji wote wawili wanatuumiza sisi. Unaona? Wanaonekana yani hawa inaonekana wanakuja kama wameandaliwa. Wanakuja na matokeo, wana maagizo. Rais Karia, uliangalia hili swala. VAR yako inatuumiza sisi.
Turudi sasa kwenye mchezo husika. Matokeo haya pengine mmeyafurahia?
Vibaya sana.
Tumefurahia mno. Gani mmekutana umeuona leo?
Sijakusikia.
Tumefurahi sana. Ugumu wa mechi umeuonaje leo?
Singida kwetu sisi ni wagumu, lakini sisi ni baba yao, ila wao ni wadogo zake Yanga. Wadogo wa Yanga. Kweli wadogo wa Yanga.
Imecheza Singida hapa.
Yanga anashinda 4.
Imecheza Singida hapa.
Wanatukamia sisi na tutawafunga sana mpaka mwisho wa dunia.
Tumecheza na timu mbili.